Wana wa Mungu walipoona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Mm. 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 Mm.
wakajitwalia wake.
Mm.
Hii imekaaje? Ina maana wakati wa uumbaji wa Mungu kulikuwa kuna wana wa binadamu na wana wa Mungu? Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Leo tumesafiri kidogo, tuko na mwalimu anayefundisha neno la Mungu. Tumekuja kwa ajili ya kutafuta yale majibu yetu ambayo tulikuwa tumekuuliza katika kipindi kilichopita. Mpenzi mtazamaji, wa tuliangazie neno la Mungu. Mchungaji hapa ama mwalimu atakwenda kutudadavulia lile swali letu ambalo tuliliuliza wiki iliyopita. Mimi siwezi kumtambulisha, atajitambulisha mwenyewe, kisha tutaingia kwenye lile swali letu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima.
Salama na mshukuru Mungu.
Wapenzi watazamaji wanataka kujua wewe ni nani na unahudumu kutoka wapi?
Mimi naitwa Elisha Malisa, ni mwalimu nafundisha neno la Mungu, lakini pia nina kipawa cha uinjilisti na ninafundisha makanisa yote kwa sababu ninafanya semina mbalimbali na mikutano ya Injili, na nimeandika vitabu vitatu vinapatikana kwenye library zote za mtandaoni. Ukiandika tu Elisha Malisa unavipata, lakini Moshi Christian Bookshop vinapatikana, na ninafundisha kwenye kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo ambacho kiko kwenye mtandao sasa hivi kwenye chaneli yetu ya Elisha Malisa Channel. Na nimeshaona swali lako.
Elisha Malisa, nataka tu nikuulize tu swali dogo kabla ya kuingia kwenye swali husika. Tunafahamu kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwanza kabisa mpaka ile Mwanzo ya mwisho. Kwa nini wachungaji wengi wanapoingia Jumapili ya ibada ama Jumamosi huwa hawalifundishi neno la Mungu zaidi ya kusema soma sura fulani katika kitabu fulani?
Ninategemea na mwongozo wa kanisa husika, kwa sababu kila kanisa lina mapokeo yake na lina taratibu za kuongoza zile ibada zao. Kwa hiyo kuna, sio makanisa yote, kuna makanisa mengine watu unakuta wana utaratibu mwingine wa namna ya kusoma neno, lakini wengine wanaongoza kwa mfumo ambao ulishatengenezwa. Kwa hiyo mchungaji anaongoza kupitia kalenda, unakuta anasema leo somo letu la kalenda. Kwa hiyo manake si Roho wa Mtakatifu anamuongoza, ni kalenda.
Ni kalenda.
Kwa hiyo unaona kama ni kalenda ni muongozo, ni kitu ambacho kiko kwenye muongozo.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufahamu kanisa ni taasisi. Na kama ni taasisi ina viongozi, ina waangalizi, ina wakuu wake, maaskofu, wasimamizi, na wao wameweka utaratibu namna ya kuliongoza hilo kanisa.
Anyway, mwalimu au mtumishi wa Mungu Malisa, kumekuwa kuna maswali mengi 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 watu wanajiuliza. Hususan mimi nilikuwa nikiuliza maswali haya kwenye mtandao wetu wa kijamii, kwenye channel yetu. Na watu walikuwa wengi wakitoa maoni mbalimbali. Nilianza kuuliza swali la kitabu cha Mwanzo, ule uumbaji wa Mungu, kwa nini siku zimetengwa? Kuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizo ni siku tofauti za ibada. Lakini pia swali langu leo liko katika sura ya 6. Mwanzo 6 mstari ule wa pili. Lakini kabla sijaingia kwenye hilo swali, nataka nisome 6 ule mstari wa kwanza. Inasema, ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, wa kike wakazaliwa kwao. Lakini swali langu liko hapa sasa katika mstari wa pili. Wanasema wana wa Mungu, wana wa Mungu walipoona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake. Hii imekaaje?
Ndiyo.
Okay?
Nafikiri ni vizuri sasa tuelezee hilo swali vizuri. Kwanza tuonyeshe.
Maana watu wengi walikuwa wanaingia katika haya maswali.
Kwanza ni muhimu kufahamu kuwa wana wa Mungu wanaozungumziwa pale sio malaika kama watu wanaofikiri ni malaika waasi. Hapana. Ni baadhi ya watu tu wanafikiri kwamba wale ni malaika waasi, lakini kwenye kitabu cha Ibrania sura ya kwanza mstari wa 14 inasema malaika hawana mwili kama wanadamu, ni roho wanaotumika tu. Kwa hiyo wale wanaotajwa pale kama wana wa Mungu ni wanadamu watakatifu wa Mungu na binti za wanadamu ambao ni binti za wana wa ulimwengu. Kuna tofauti ya mwana wa Mungu na mwana wa ulimwengu.
Na mwana wa ulimwengu. Okay.
Kwa hiyo ndio maana mtu akimpokea Yesu anafanyika kuwa mwana. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa kuna wana wa Mungu na wana wa ulimwengu. Kwa hiyo mtumishi anavyotoka kwa mfano kwenda kuhubiri, anaambiwa aende ulimwenguni, akawahubirie wana wa ulimwengu, wageuke kutoka wana wa ulimwengu wawe wana wa Mungu, wa wana wa Mungu.
Akawahubiria wana wa ulimwengu kuwa wana wa Mungu.
Kwa sasa kilichotokea pale ni kwamba ni mtu kama mtu wa Mungu anayemjua Mungu, labda aliyeokoka, mwenye mahusiano ya karibu na Mungu, anapoenda kufanya labda zinaa na mwana wa ulimwengu sasa ambaye hajageuka kuwa mwana wa Mungu.
Okay? Mwana wa ulimwengu
Na hicho ndicho kilikuwa kinawatesa watu. Kwa hiyo ndio maana unaona wakati watu hata wachungaji wanaomba wengine, kama umewahi kuwasikia, unasikia wanakuambia kwamba ukimkubali Yesu sasa hivi utakuwa mtoto wake. Kwa sababu ulikuwa mtoto wa ulimwengu, sasa unageuka unakuwa mtoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio maana tunasema ile sala ya Bwana sasa, Baba yetu uliye mbinguni.
aliye mbinguni. Yeah.
Sasa huwezi kusema Baba yetu uliye mbinguni kama hauna uhusiano naye wa kibiolojia. Lazima akuzae kwanza. Na kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 wameeleza vizuri namna mtu anabadilika kuwa wa Mungu na kuwa wa dunia. Kuna watu wa duniani, wa ulimwenguni, na kuna watu wa Mungu. Kwa hiyo hao wana wa Mungu waliotembea na mabinti za watu, maanake ni mabinti wa ulimwenguni, ni wale ambao walikuwa hawajamjua Mungu.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba Adamu wakati anakula tunda alilopewa na Eva, ina maana mwanzo alikuwa mwana wa Mungu.
Kabisa.
Lakini kwa baada ya kula tunda akawa tena sio mwana wa Mungu, ndio maana akafukuzwa kwenye bustani.
Aliasi.
Aliasi, alimuasi Mungu, hakusikiliza matakwa yake, aliyafata ya kwake mwenyewe.
Kabisa. Ndiyo.
Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa nini Adamu baada ya kula tunda na kufukuzwa bustanini, ndiye aliyewazaa hao wana wa ulimwengu?
Ndiyo, ndiye aliyewazaa kwa sababu unajua Adam ndo amemzaa Abeli na Kaini. Na Kaini ana uzao wake na Abeli ana uzao wake. Kuna uzao wa Seti. Kwa hiyo walivyoasi walifukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni. Walivyofukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni walienda duniani, na ndio maana unaona sasa kulianza kutokea wivu. Kaini akaja akamuua ndugu yake.
Dhambi
Wivu haukutokea kwenye bustani ya Edeni, ulitokea nje ya bustani ya Edeni walivyokuwa wana wa ulimwengu sasa kuasi.
nje ya bustani baada ya baba yetu Adam kufukuzwa kwenye bustani na bustani ikawekewa uzio.
Yes. Walifukuzwa. Walivyofukuzwa walikuwa na uzao. Kwa hiyo unaona Kaini alikuwa na uzao wake, lakini hata huyu ndugu yake alikuwa na uzao wake, lakini hivyo ni vitu ambavyo hamjawahi kuelezwa. Walikuwa na uzao, na kama walikuwa na uzao sasa hakuna mtu anaweza kuzaa bila mke.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kama alizaa lazima kuna mwanamke alikutana naye kibiolojia, mtoto akazaliwa.
Kibiolojia.
Hata hivyo Biblia haijakuambia mke wa Kaini alizaliwa wapi. Haijakuambia alikuwaje.
Alikuwaje? Hilo swali mpenzi mtazamaji niliwahi kuliuliza. Nikasema mtoto nani Adamu alizaa watoto wawili, Kaini na Abili. Abili akafariki.
Aliuliwa.
Mm.
Alafu baada ya kuuliwa Kaini akafukuzwa na baba yake, akaenda kuanzisha mji wake, na huko akamjua mkewe, akamzaa mtoto wake Henoko.
Mm. Mm. Maisha yake. Mm. Mm.
Sasa hapa swali lilikuwa mke wake Kaini ametokea wapi?
Mm. Kwenye wana wa ulimwengu sasa.
Kwenye wana wa ulimwengu.
Mm. Kwenye wana wa ulimwengu
Kwa maana kabla ya uumbaji wa hii dunia wana wa ulimwengu walikuwako.
walikuwepo, ndio. Na hata wakati wale wapelelezi walitumwa kwenda kuipeleleza ile nchi, hata kipindi cha kina Joshua na kina Musa, kuna wanadamu walikutwa kule, lakini walikuwa ni wana wa ulimwengu, watu warefu futi 12 kwenda juu, wengine wana vidole 6, wengine wana vichwa vitatu.
Futi 100.
Kwa hiyo wale waliowaona waliogopa, wakasema kuna majitu makubwa. Kwa hiyo wale walioogopa, maana yake sasa kama walikuwa wanaenda kuipeleleza nchi, walikuwa hawajafika huko, wana wa Mungu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walifika kwenye ile nchi kuipeleleza, wakaona hayo majitu ambao pia ni wana wa ulimwengu.
Ni wana wa ulimwengu.
Wana wa ulimwengu. Sasa wakawaogopa. Kwa hiyo walivyorudi, Biblia inasema Joshua na Caleb ndio waliweza kuja kufika kwenye ile nchi, kwa sababu walisema hayo majitu tunayaweza, tumeyaona kama ni panzi tu kwetu.
Tutayakanyaga na kunini.
Tutayakanyaga. Kwa hiyo kuna uzao wa Seti na uzao wa Kaini. Uzao wa Seti ni uzao mtulivu. Uzao wa Kaini ni uzao ule wa damu wenye wa damu kumwagika sasa.
Ni uzao ule ule wa damu kumwagika.
Kwa hiyo sasa ni lazima wakati unapokuwa unasoma Biblia ujue kwamba Kaini alioa. Sasa alioa nani?
Alioa mke yupi?
Alioa mke yupi?
Mpenzi mtazamaji, baki hapo hapo na sisi, lakini kama una comment kubwa kabisa dondosa kwenye comment section, lakini kama unataka mafundisho makali kabisa mtafute mwalimu wa Biblia.
Akazaa nani?
Huyu ni mwalimu wa Biblia, anafundisha Biblia kupitia YouTube channel yake iko hapo. Lakini kama unataka kutupigia, namba zetu zinapatikana hapo. Nabakiza swali kabla ya kufunga kipindi changu, nabakiza swali. Kama kuna wana wa ulimwengu, ina maana Adamu na Eva sio binadamu wa kwanza. Kama kuna wana wa ulimwengu kabla ya hii dunia kuumbwa, basi kuna Adamu sio binadamu wa kwanza. Wewe unatuambiaje mpenzi mtizamaji? Na kama unataka pia tukufate ili uweze kutuendeleza katika masomo yetu, piga namba hizo hapo, lakini dondosha comment yako kwenye comment section, tutakuja tuzisome hapa. Una lipi la kumalizia mtumishi kwenye hiyo wana wa ulimwengu?
Ni ushauri wa wasikilizaji wasome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 25 ili waweze kuelewa vizuri. Kwa sababu Mungu alipokuwa ameumba, aliumba viumbe vyote. Mwanadamu alikuja kumuumba hapa mwisho. Lakini sasa katika hivi viumbe kuna viumbe vingine vilikuwa vinafanana na wanadamu. Kwa mfano hata wanyama zamani walikuwa wanaongea. Unaona nyoka alienda kwenye bustani kuongea na Eva.
Ndio. Akaenda kumshawishi Eva.
Ulishaona nyoka inaongea sasa hivi?
Lakini sasa hivi imefungwa mdomo.
Nyoka zamani zilikuwa zinaongea.
Ndio.
Na mtu aliyetoa majina ya viumbe vyote ni mwanadamu ambaye ni Adam.
Adam, Adam.
Kwa hiyo sasa viumbe vyote vya zamani vilikuwa vinaongea. Kwa hiyo mtu alikuwa anaweza kulala hata na mnyama na akazaliwa mtoto ambaye anakuwa sasa ni jitu. Kwa sababu mijitu ya kale, kwa sababu isiyokuwa na sura, kwa sababu yalikuwa yanaongea yote.
Mijitu ya kale isiyokuwa na sura.
Ulikuwa unaweza kuita simba inaitika, ng'ombe inaitika. Nyoka alikuwa anaweza. Sasa fikiri alikuwa anajibizana na Hawa au Eva. Mpaka wewe kitu mnyama akushauri ule tunda upelekee, au kaambia pelekea mume wako ukale.
Ule tunda na ukaelewa ukala.
Kwa hiyo unaona sauti ya nyoka ilikuwa na nguvu kwa mwanamke kuliko ya mwanaume. Kwa hiyo wakisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 wataelewa vizuri. Na lazima pia wajiulize sana, kwa sababu unapotaka kuifahamu Biblia ni lazima usome maandiko tofauti tofauti ili upate tafsiri tofauti tofauti. Unaposikia wale Kaini na Abeli wameondoka kwenye bustani sasa hivi. Sasa wameoa wakina nani? Lazima ujue walioa wakina nani?
Hilo swali.
Kwa sababu wakina Enoki wamezaliwa huko. Sasa wamezaliwa na mama yupi?
Na ukumbuke Habili na Kaini wakiwa wa kiume wote.
Walikuwa wa kiume wote na hawangeweza kuzaa watoto. Kwa hiyo walienda wakalala na wana wa ulimwengu, ndio wakazaa hao watoto, wakazaa hayo majitu sasa.
Wakazaa hayo majitu. Nani Kaini akazaa majitu yake ambayo yanapenda damu na yanapenda machafuko. Ndio maana ikaja ikazaliwa Sodoma na Gomora.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, baki hapo hapo, bado tutakuwa tuna mambo mengi na mtumishi wa Mungu. Kuna jambo la kujifunza hapa.
Kama Mkristo wa kweli, soma Biblia na sio kusomewa Biblia. Isome Biblia na sio kusomewa Biblia. Usisubiri tu Jumapili ukasema mchungaji ataenda kunisomea kifungu na mimi nitaokoka. Haina maana. Ukiwa nyumbani, ifanye madhabahu yako ya nyumbani, isome Biblia, ielewe, itafakari, ili uweze kumjua Mungu kiundani zaidi.
Kabisa. Na neno la Mungu linazungumza kwenye kile kitabu cha Hosea 4 kwamba watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa.
Maarifa yenyewe ndo hayo sasa,
Maarifa sasa ni ya neno la Mungu. Unatakiwa usome neno la Mungu sana. Na kwa mfano mwaka mzima unatakiwa usome Biblia uimalize na vitabu vya watumishi zaidi ya 30. Ili uweze kuwa mtu mkubwa lazima uwe na wingi wa maarifa kuliko kuwa na wingi wa nguvu za mwilini.
ili uelewe
Ili uelewe. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaulizwa tu swali kidogo japo ndio ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu lakini ukashindwa. Kwa mfano ukaambiwa kwamba zamani mtu alikuwa labda anaoa wake watatu mpaka wanne. Kwa nini sasa hivi hawaoi hivyo? Lazima ujue maisha ya kabla ya Kristo na maisha baada ya Kristo.
ya kale, yes, na maisha ya Kristo.
Baada ya Kristo amesema mtu ataoa mke mmoja. Lakini kabla ya Kristo walikuwa wanaoa hivyo.
Wanawake zaidi ya mmoja.
Na ulikuwa unaruhusiwa kuoa hata mtoto wa dada yako. Ulikuwa unaruhusiwa kabisa, lakini sasa ni lazima ujue ni baada au ni kabla. Sasa watu wanasoma Biblia upande mmoja, wasomi Agano Jipya na Agano la Kale. Baada ya Kristo nini anasema? Kabla ya Kristo kutokea ulimwenguni nini kinachotokea? Lazima sasa watu waelekezwe vizuri waweze kuelewa, kwa sababu unaona hata mtu kama Yakobo ni mtu ambaye ameoa binamu zake wote. Lea ni mtoto wa mjomba wake Jacob.
Ya Lea mtoto wa mjomba wake Yakobo
Raheli ni mtoto wake wa mjomba wake na Jacob. Lakini bado amezaa na vijakazi wawili, Zilpa na Bila. Ndio maana akafikisha wale watoto wengi, watoto 12. Sasa mtu akisikia taifa la Israeli anasema ni watoto wa Raheli. Kumbe mtoto wa Raheli pale ni Yusufu tu.
ni mmoja, mmoja tu.
Hawa wengine ni wa vijakazi, ni wa dada yake.
Wengine na dada yake na binamu yake,
Sasa je, sasa hivi mtu anaweza kumuoa dada mtu na mdogo mtu? Si avieni.
au binamu na binamu yake.
Binamu na binamu wake wanaweza kuoana. Kwa hiyo unaona kuna mambo yamebadilika baada ya ujio wa Kristo ulimwenguni, yamebadilika. Sema lazima mtu awe na mke wake mmoja mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivyo vitu tutaeleza polepole na watu wataelewa, lakini nimeshaeleza kuhusu hao wana wa Mungu na wana wa watu. Ni maanake ni wale wana wa ulimwengu, wale watu ambao bado hawajamjua Mungu na wale ambao wanamjua Mungu wakaenda kuzini na wale wana wa ulimwengu. Na hata sasa ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi, yani mtu akishamjua Mungu ni yule ni mnadhiri wa Mungu. Mungu hawezi kumruhusu awe mtu ni mtu.
Lazima amuonyeshe njia ya yule ambaye
Lazima amuonyeshe njia. Anasema katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuelekeza njia.
njia ya kuweza.
Kwa hiyo mtu akishamjua Mungu hatembei kama anavyotaka, anatembea kama Mungu anavyotaka, atamuelekeza. Atakuelekeza uoe wapi. Kuna sehemu nyingine watu unaona ni wazuri, lakini mwanaume akioa huko anakufa. Kuna roho ya mauti. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu. Kuna sehemu nyingine unaweza kukuta mwanamke hariziki na mwanaume mmoja. Sasa wewe unaenda kuoa mwanamke ambaye anatakiwa akae na wanaume hata watano au sita. Unasema mtumishi, sasa hiyo iko wapi?
Unaenda kuoa sehemu ambayo ukoo ulishapigwa laana.
Daudi. Ushapigwa laana. Au sasa kama Daudi, unakuta huyu ukoo kuna roho ile ya Daudi.
Roho ya Daudi.
Daudi alikuwa anapenda sana ngono kwenye Biblia. Mnaona yeye ndio alichukua mke wa Uria Mhiti, akamuua Uria, akamchukua mke wake. Lakini pia bado alikuwa na wanawake wengi wakina Bathsheba, watu wengi tu ambao ni wanawake. Lakini angalia mtoto wake huyu Suleiman alikuwa na wanawake 700. Sasa mwanaume ambaye anaweza kuhimili wanawake 700, umeenda kuoa kwenye damu yake ambayo inataka wanawake 700.
Kwa wanawake 700.
Wewe utaenda barabarani kutafuta wanawake kila siku na utachagua umri.
Mpenzi mtazamaji wangu, baki hapo hapo na sisi, bado tupo katika kitabu cha Mwanzo, uzao wa Yesu Kristu tutaufikia. Kitabu bado kikubwa sana na ndo kwanza tumeanza. Yaani ndo kwanza tumeanza. Tutakuja kuona Agano la Kale linasemaje, lakini pia baada ya Yesu Kristu kuzaliwa tutaona Agano Jipya, yule aliyeleta Ukristu katika ulimwengu na kuwatakasa wale waliokuwa wana wa ulimwengu. Maana wana wa ulimwengu ndio walitakaswa na Yesu Kristu, wakaja wakazaliwa wana wa Mungu. Baki na mimi, tuko na mchungaji hapa, yeye anasema ni mwalimu wa
Neno la Mungu.
neno la Mungu.
Mungu awabariki, tuwatakie siku njema.